Matumizi mengi sana ya mbolea kwa kupita kiasi, madawa bila kutumia viwango ambavyo vinatakiwa, vinaathiri pia afya zetu. Kwa hiyo kilimo hai kinasaidia kulima mazao kwa kutumia zile recommended kiasi ambacho kinahitajika. Kwa hiyo tunapoendelea sasa hizi kilimo hai itakuja kupata hata bei inaweza ikawa nzuri. Kwa wenzetu mazao ambayo yanalimwa kwa kilimo hai hata bei zao ziko juu kuliko hizi bei za mazao mengine ya kawaida.
Na lengo letu ni kuwa tunafundisha watu zaidi ya 1000 kila mwaka katika kituo hiki, katika kozi fupi fupi, na hapo baadaye kuwa na wanafunzi wa muda mrefu wa ngazi za cheti na diploma, Mwenyezi Mungu akitusaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia miongoni mwa miradi mingine tunayotekeleza kwa ufasaha kwa kushirikiana na wilaya ya Mvomero kama ambavyo mwakilishi wa mkurugenzi wa wilaya ametoka kuzungumza, ni mradi wa kuboresha mahusiano kati ya wakulima na wafugaji, na hii imetusaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kupunguza migogoro katika wilaya yetu, na pia imeweza kutuweka karibu na jamii ambayo inatuzunguka katika eneo hili kwa sababu wamekuwa ni washirika wetu muhimu sana. Swala la ukosefu wa umeme katika kituo hiki ambayo imepelekea kuweza kuturudisha nyuma kidogo, na maana tulikuwa tuna kasi kubwa lakini tumerudi nyuma kidogo kutokana na hiyo changamoto, kwa sababu tuna mpango wa kuweka kituo cha ukusanyaji maziwa na uchakataji wa maziwa. Tunataka kuweka kiwanda cha kutengeneza cha kuongeza thamani ya mazao ya chakula kama mahindi, alizeti, mashine za kukamulia alizeti, lakini pia tunataka kuwa na mitambo kwa ajili ya kutengeneza chakula cha mifugo, lakini yote hayo bado hayajawezekana, na tuko katika jitihada mbalimbali za kujaribu kutafuta suluhisho tukiwa tunajadiliana na TANESCO, lakini bado ni changamoto kubwa. Na hapa kwenye kituo hiki tunatumia umeme wa sola kwa sababu japo tuko kilomita 20 kutoka Morogoro mjini, lakini changamoto ya umeme bado haujafika hapa. Na changamoto nyingine ni maji. Huku tupo hatuna miundombinu ya maji kabisa. Kwa maji ambayo tunatumia kwenye kituo hiki ni yale ambayo tumechimba kutoka kwenye tumechimba chini kwenye visima virefu, lakini pia maji ambayo tunahifadhi kutokana na mvua kwenye mabwawa yetu. Lakini kingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, nafikiri utakuwa umeona kwenye upande wa miundombinu ya barabara, wakati unakuja hapa kituoni barabara sio nzuri, na yenyewe pia ni changamoto nyingine mojawapo.
Ni dhahiri kuwa katika kutekeleza azma hiyo, sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi zina mchango mkubwa katika kutoa malighafi zinazoweza kutumika viwandani. Ikumbukwe kwamba tunapokuwa tunalima au tunafuga au tunafanya uvuvi, ndiyo sasa tunapata malighafi ambazo zitasaidia sasa katika maendeleo ya kilimo, kwa maana kwamba sasa viwanda ambavyo tunaendelea kuvijenga ndivyo vitakuwa vinapata raw materials. Kwa hiyo ni rai yangu kwamba hii jitihada mnazozifanya lazima ziwe endelevu, kwa sababu hakuna sehemu unaweza ukatenganisha kati ya maendeleo ya viwanda na maendeleo katika kilimo. Ndugu zangu, serikali kwa upande wake imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba kilimo kinakuwa na tija na chenye kumnufaisha mkulima. Moja ya mikakati ya serikali inayofanywa ni pamoja na mpango wa maendeleo ya sekta ya kilimo ambao uko ni awamu ya pili, na mradi huu ulizinduliwa tarehe 4 mwezi Juni mwaka 2018 na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Mpango wa maendeleo ya sekta ya kilimo awamu ya pili ulilenga namna ya kumbadilisha mkulima na unavyoweza kubadilisha sasa kwa maana ya kuongeza uzalishaji, na lengo likiwa ni kumkomboa mkulima kwa maana ya kwamba ya kuongeza tija. Napenda kuwashukuru Sustainable Agriculture Tanzania SAT na wadau wengine wote wa maendeleo ambao wako bega kwa bega na wizara yetu ya kilimo na serikali kwa ujumla ili kuhakikisha kwamba siku ya siku sasa na sisi tunapata mabilionea kutoka ndani ya kilimo. Baadhi ya mazao ambayo yanazalishwa kwa kuzingatia kanuni za kilimo hai ni pamoja na kahawa, korosho, kakao, mazao ya viungo, pamba pamoja na mengineo. Kwa hiyo nitoe rai kwa viongozi, kwa maana ya wakurugenzi wa SAT, kwamba katika hiki kilimo hai basi ni vyema mafunzo yale yanayotolewa yajikite katika mazao yote yanayowezekana, mazao ya chakula, mazao ya biashara, mazao yote ya bustani na mboga mboga, Ili siku ya siku sasa mwananchi anapokuwa amepata mafunzo achague mwenyewe ni kilimo gani atapenda kufanya katika eneo lake kufuatana na zile rasilimali ambazo zitakuwa jirani na yeye. Ndugu zangu, pamoja na maelezo yote haya niliyotoa, lakini mwisho kulikuwa na changamoto ambazo zimeelezwa kwa maana kwamba zinatukwaza hapa katika maeneo. Niseme la kwanza ni barabara. Ni kweli mimi binafsi mwenyewe ni shahidi, nilipokuja hapa nimepita kwenye barabara ambayo unaona kabisa kama hapa mwisho hapa kuna bonde ambalo najua kabisa mvua zikinyesha sijui tutafikaje hapa, labda kama tutapaa. Lakini vinginevyo tufanye nini? Labda niahidi hili kwamba kwa sababu nipo hapa na mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa, niwahakikishie ya kwamba hili swala la barabara tutalifanyia kazi mapema na mtapata suluhu kwa ushirikiano wa mimi na mkoa. Swala la pili nimeambiwa ni umeme, na katika hali halisi ni kweli kwamba tukileta hapa umeme kuna mambo mengi ambayo kama alivyoeleza mkurugenzi Maro kwamba yanakwama, kwa sababu kama pale tutakapokuwa tunataka tuanzishe viwanda vya kuchakata mazao ikiwa ni pamoja na maziwa, ni dhahiri kwamba kama hatuna umeme hicho kipengele tutakuwa tumeshindwa. Sasa na hili niwahakikishie ndugu zangu, hakuna ambacho unashindikana mbele yetu sisi kama viongozi wa serikali na katika serikali yenu pendwa ya awamu hii. Ninachoahidi ni kwamba swala la umeme tutalifanyia kazi moja kwa moja. Tawasiliana pia na katibu mkuu mwenzangu anayehusika katika swala hili la nishati, tuweze kuona namna gani tutakaposhirikiana na viongozi wa mkoa ili ndani ya kipindi kifupi basi umeme uweze kufika hapa, maendeleo yaweze kwenda mbele.